Hello, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali kuhusu fedha, kuwekeza, kuweka akiba, kufanya budget na mambo mengine. Karibuni. Leo tunaongelea hili swala zima la kuwekeza. Kwa nini mpaka leo hii haujawekeza? Karibu. Kwanza tujiulize kuwekeza ni nini? Kuwekeza ni jinsi ambavyo hela yako inaweza kuzaa. Labda una hela yako umekuwa unaweka akiba, lakini kuwekeza ni njia ambayo itasaidia ile hela iweze kuongezeka thamani. Tunajua kwamba kuweka hela benki, hela inapoteza thamani. Kwa mfano kama leo una hela yako 2000 umeweka hapo, labda inaweza ikanunua mkate mmoja. Ukiweka tu na hauiwekezi, haiongezeki thamani, kesho utakuta haiwezi kununua ule mkate, na itabidi uongezee hela kidogo ili uweze kununua kile ambacho ulikuwa unaweza kununua miaka mitatu minne iliyopita. Sasa leo tuongelee hivi kwa nini watu wengi huwa hawawekezi. Nadhani sababu ya kwanza ambao watu wengi kwa nini hawawekezi ni kwamba unadhani kwamba kuwekeza ni kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yako wewe. Labda tu unawaza kwamba kuwekeza lazima kuna watu wa aina fulani, labda walio na elimu fulani ndo wanaweza kuwekeza. Wewe mwenyewe unaona kama hii sio eneo ambalo mimi ninajua. Lakini cha muhimu sana ni kwamba kuwekeza ni kitu ambacho mtu yote anaweza akafanya. Cha maana au cha zaidi ni kwamba tu tujifunze. Kuna njia nyingi sana za kujifunza. Hata hapa kwenye channel yangu utajifunza jinsi ya kuwekeza. Kwa hiyo ni kitu tu cha kujifunza ili uweze na wewe kuwekeza. Sababu ya pili kwa nini watu wengi huwa hawawekezi ni kwamba hawajajielimisha kuhusu kuwekeza. Hawajakuwa proactive, kwamba hawajachukua ule uamuzi kwamba mimi nataka kujifunza kuwekeza. Je, kuna aina gani za kuwekeza? Je, nikitaka kuwekeza leo niwekeze gani? Kwa hiyo haujajielimisha. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba lazima wewe mwenyewe uamue kwamba nataka na mimi niweze kuwekeza na nitajifunzaje kuwekeza. Lazima wewe mwenyewe uweze ukachukua ile elimu ya kuwekeza. Kuna labda masoko ya mitaji, kuna treasury bills, kuna treasury bonds, kuna hisa, kuna aina nyingi sana za kuwekeza, lakini mpaka wewe mwenyewe pia uchukue maamuzi kwamba nataka nijielimishe, nataka nijielimishe, nataka niwe na elimu kuhusu uwekezaji, alafu utaweza kuwekeza. Sababu ya tatu kwa nini watu wengi hawekezi ni kwamba unasubiri mpaka uwe na hela nyingi. Unaweza ukawa na milioni yako lakini unahisi kama hii hela yangu bado ni ndogo, nasubiria niwe na milioni 100 ndo niweze kuwekeza, lakini sio sahihi. Nakumbuka kwenye soko la hisa Dar es Salaam, mpaka kama imebadilika sasa hivi, lakini hata unaweza ukanunua tu hisa 100 ambapo sio hela nyingi sana. Ukiwa hata na 50,000 unaweza ukawekeza. Hata kwenye masoko ya mitaji kwa mfano UTT, nadhani hata ukiwa na 5,000 unaweza kuongezea. Kuna ambao unaanzia tu na 10,000, alafu unaweza ukawa unaongezea labda 5,000. Kwa hiyo sio mpaka uwe na hela nyingi. Kwa hiyo hii dhana kwamba lazima niwe na hela nyingi ndo niwekeze, nadhani sio sahihi sana. Hela yote uliyokuwa nayo unaweza tu kuamua kuanza kuwekeza. Sababu nyingine kwa nini watu huwa hawawekezi ni kwamba unataka hela yako izae sana au unataka uwe tajiri haraka. Kwenye haya masoko ya mitaji, ukiongea na mtoa ushauri, na hao watoa ushauri wako wengi, saa zingine wanaweza kukuambia kwamba ukiweka hela hii labda baada ya muda fulani inaweza ikawa kiasi fulani. Kwa hiyo labda tu unakuwa unategemea labda upate hela nyingi sana, unategemea labda hela yako iongezeke mara mbili mara tatu, na mara nyingi sio hivyo. Unakuta watu wengine wakikwambia hivyo labda wanakudanganya. Kwa hiyo unakuwa unataka kwamba hela yako izae haraka sana, lakini kwenye kuwekeza pia tunasema lazima uwe patient, lazima uwe na subira kwamba uweze ukasubiri kwa muda ili hela yako iweze kuongezeka. Ndio kuna siku nyingine ambapo unaweza ukaweka na muda usipite mwingi kweli ikaongezeka, lakini hauna garanti hiyo kwamba leo nikiweka kesho inaweza ikawa hivi. Sana sana hata kwenye hisa, kuna watu ambao wana story kwamba niliwekeza shilingi fulani, baada ya muda mchache ikawa imeshaongezeka mara mbili mara tatu, lakini sio kila siku inaweza ikawa hivi. Na lazima tuwe makini sana pia tunaposikiliza ushauri. Unaweza kuta unapewa ushauri ambao sio wa kweli sana. Kwa hiyo kwenye uwekezaji pia lazima uwe na uwezo wa kusubiri, uwe patient ili hela yako iweze kuongezeka. Sababu nyingine kwa nini watu wengi hawawekezi ni kwamba unaona kwamba una mapato kidogo. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hivi sina hela ya kutosha, ndo niwekeze, labda nikiwa ninaweza kuwa na kipato cha shilingi fulani ndo nitaweza kuwekeza. Lakini hii sio sahihi sana. Kwenye kuwekeza tunasema sio kiasi cha kipato kinachotegemea uwekezaji, ni wewe tu kwamba uwe na lengo la kuwekeza. Rule of thumb, yani kwa kirahisi tunasema angalau 10% ya mapato yako uwe unawekeza, kwa sababu huwezi kujua kesho nini kitatokea. Unaweza ukapata shida ya ghafla na utakuwa unahitaji hela. Kwa hiyo kwenye kuwekeza sio mpaka uwe na kiasi fulani ya kipato, hapana. Uweke tu 10% regardless kwamba unapokea shilingi fulani ama shilingi fulani, hapana. Wewe ekeza tu asilimia ya kipato chako, na utashangaa kwamba muda unavyozidi kwenda unaweza pia ukawekeza zaidi na ile hela yako uliyowekeza inakuwa. Sababu nyingine kwa nini watu wengi huwa hawawekezi ni kwamba hawachukui maamuzi. Hii kwa Kiingereza tunasema procrastinators, kwamba unasubiria labda badala ya kuwekeza leo unasema nitawekeza kesho. Hiyo kesho inakuwa haifiki. Kwenye kuwekeza tunasema kwamba kama siku nzuri ya kupanda mti ilikuwa ni leo, ilikuwa ni jana, lakini kama hukupanda mti jana, basi leo upande. Kwa hiyo kwenye kuwekeza mapema ndo vizuri zaidi. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuweka vitu vya baadaye kwamba kesho ndo nitawekeza, kesho kesho inakuwa haifiki. Leo cha kujiuliza ni kwamba leo una shilingi ngapi, na kulingana na hiyo hela uliyokuwa nayo leo, je, unaweza ukafanya nini? Kwa hiyo sio mpaka uwe na kiasi kikubwa sana, hapana. Sio mpaka usubirie siku fulani ndo itakuwa siku nzuri, hapana. Anza, cha muhimu ni kuanza. Anza na uanze sasa hivi. Sababu nyingine watu wengi hawawekezi ni kwamba pia hawaamini mifuko ya kifedha. Labda wamesha kuambiwaga labda uongo zamani, ama walikuwa hawajapewa ushauri nasaha, ama walikuwa hawajapewa ushauri nasaha kwa, au hawakuelewa walivyokuwa wanapewa ushauri, kwa labda ikatokea kwamba akawa amepoteza hela yake. Kwa hiyo hii ikisha kutokea unakuwa very skeptical kwamba unakuwa hutaki tena kuwekeza. Lakini kuna wataalamu ambao wako kwenye soko la hisa, ambao wameandikishwa kwenye soko la hisa, ambao wanaweza wakakupa ushauri, au tafuta mwenyewe mtaalamu ambaye anaweza kukushauri. Je, una shilingi fulani, malengo yako kwenye hela ni nini? Je, ni ya muda mfupi au muda mrefu? Na aina gani za kuwekeza ambazo zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo wakati wa kuwekeza ni vizuri zaidi kuangalia picha nzima, kwamba sio tu unataka leo nina shilingi 100 nataka kesho hiyo 200, hapana. Lazima pia anayekupa ushauri aweze kukuuliza, je, malengo yako ni nini? Kwa sababu kama una hela yako lakini baada ya miezi mitatu unahitaji, lazima akupe uwekezaji ambao unafaa kwenye hilo lengo. Kama una hela yako labda ni ya ada ambayo inahitajika baada ya miezi mitatu, akikupa kwenye hisa inaweza ikawa sio vizuri sana, kwa sababu kama hisa ikishuka na wewe mtaji wako utakuwa umeisha. Hisa pia ni za muda mrefu. Kama una hela yako ambayo ni ya kuwekeza ndio, lakini ni ya muda mfupi, kuna aina za wawekezaji ambao zitakuwa salama kwa ajili ya hela na kwa ajili ya huo muda huo mfupi. Namba 5, kwa nini watu wengi hawawekezi ni kwamba wanaogopa kupoteza hela. Kwa Kiingereza tunasema the higher the risk, the higher the expected return. Kwamba ukiweka hela yako kwenye risk kubwa, ideally unakuwa unategemea kwamba labda nitapata faida kubwa. Lakini hivi vyote ni vitu muhimu sana anayekupa ushauri pia aweze kuelezea. Katika kila aina ya uwekezaji kuna percent ama kuna asilimia ambayo unaweza pia ukapoteza hela. Sasa wakati unawekeza lazima ujue wewe uko kwenye kikundi kipi. Wewe unaogopa kabisa lazima hela yako, mtaji wako urudi kama ulivyo, ama labda una hela nyingine ambazo hizi pia katika kipindi kifupi zinaweza zikapanda zikashuka, haitakuumiza sana, utakuwa kuna uwekezaji ambao unakufaa zaidi. Kwenye uwekezaji kuna aina nyingi sana ya kuwekeza. Kuna njia ambazo ni salama kwamba una guarantee kwamba 100% ya hela yangu itarudi. Lakini kwa ajili ya hiyo guarantee unakuta pia hata faida yake sio kubwa. Kuna aina nyingine za uwekezaji, kwa mfano hisa. Unaweza ukawekeza leo, baada ya miezi mitatu imeshapanda, labda umepata hata mara mbili ya ile uliwekeza. Lakini hivyo hivyo pia unaweza ukawekeza, kesho imeshuka, hela yako imepungua thamani. Je, uko tayari? Ni vizuri zaidi pia unapoongea na Anayekupa ushauri aweze pia kukushauri. Hizi ndo njia za uwekezaji. Salama zaidi ni hizi. Hizi unaweza pia ukapoteza hela yako labda kwa kipindi kifupi, lakini ukikaa nayo zaidi kwa muda mrefu unaweza ukapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni lazima tuweze tukavielewe, tujielimishe zaidi ili tuweze kuwekeza. Cha umuhimu zaidi ni kwamba tukumbuke kwamba hela yako inapozidi kukaa benki pia inazidi kupoteza thamani. Je, ufanyaje? Lazima uwekeze. Hela inapozidi kukaa benki, kesho itabidi uongezee ili uweze ukanunua hicho kitu ambacho ungeweza kununua kwa kutumia ile hela miaka miwili iliyopita. Jamani, hayo ndo yote kwa leo. Hayo ndo mawazo yangu tu kwa nini watu wengi hawawekezi. Sana sana unakuta tu watu wanahisi kwamba kuwekeza ni kitu kigumu sana ama unahitaji hela nyingi, lakini mara nyingi sana sio hivyo. Je, wewe kwa nini uwekezi? Labda unaweza ukaniambia hapa kwenye comment section, ili wote tuendelee kujifunza. Kama umefurahi video yangu, tafadhali bonyeza like. Kama una comment yoyote ama una swali lolote pia unaweza ukaniuliza kwenye comment section. Tutakutana siku nyingine. Kwa heri.